Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, mtu ya mkono wa Chairman Maina Njenga, spika la bunge la mwananchi Jacaranda. Nataka tuongee na serikali ya kwamba hatuwezi kuwa katika taifa yenye serikali yenye leo anajaribu kudhulumu wananchi wanaofanya biashara ndani ya taifa yao. Ni uchungu tena ni aibu ya kwamba kama kuna sasi ya serikali ya kwamba anateka nyara mfanyabiashara ambaye mtu ameenda kuagiza mafuta yake ya bilioni 17 akaigiza akaileta, na ni mfanyabiashara ambaye anahusia hadi nje ya jirani, lakini ile aibu yenye iko ya kwamba asasi ya serikali ya Kenya ambayo huyu mfanyabiashara anatoka ndani, wanamgandamiza, wanamnyang'anya mali yake. Bian, mimi ninakuomba kwa kitu moja, simama kidete, simama wima, kataa dhulma na ugandamizaji ya kwamba mali ya huyu mama Bi Ann lazima pewe mali yake, ya kwamba Ann ni mfanyabiashara kamili kama wale wengine. Tunajiuliza na tunauliza serikali ya UDA ya kwamba kama Mkenya halisi mfanyabiashara ambaye ametumia mali yake na pesa zake kuagiza mafuta ili auze nchi na nchi za jirani, je, mfanyabiashara gani kutoka nchi ya kigeni atakuja kuwekeza biashara yake hapa Kenya? Ni mjinga mgani ambao utaenda mconvince kule nje akuja wekeze mali hapa? Kama mwenye nchi mzaliwa mzalendo, ambapo mali zake zote zinasoma kwa niaba ya Kenya, ndio bado anagandamizwa. Ni mfanyabiashara gani ambao mkumbafu ambaye atakuja kuwekeza hapa Kenya? Tunakuomba ya kwamba mwache kugandamiza wafanyabiashara, mwache kudhulumu wawekezaji wetu ambao ni wa nyumbani, ya kwamba tamaa mwingi haitafanya taifa Kenya tukuwe na ushuru ya kutosha. Kibaki alikuwa amecreate ama alikuwa ametengeneza mbinu ya kupata tax ama mambo ya ushuru kiwango ya juu, lakini hakukuwa anagandamiza mfanyabiashara, hakukuwa anachukua mali ya mfanyabiashara kilazima. Hii ya UDA imechosha Wakenya, na hii ni uonyo kwa wale wafanyabiashara na wale wananchi bado akili zao zimejaa ukabila, ya kwamba mlipokanywa na former rais babangu Uhuru Kenyatta, mkasema ya kwamba Uhuru Kenyatta ni mtu haelewi biashara, mnataka yule mtu ambaye ni mtoto wa maskini aliyeenda shule akitembea akikanyaga mguu, sio aliyeenda shule akibebwa na basi. Leo hii imekuwaje ya kwamba yule ambaye anajua anaelewa mambo ya umaskini anagandamiza umaskini yule maskini mwenzake? Serikali ya William Ruto ni serikali ya wakora. Serikali ya William Ruto ni serikali ya shaitani. Serikali ya William Ruto ni serikali yenye ajui Mungu. Serikali ya William Ruto ni serikali yenye ajui wafanyabiashara. Serikali ya William Ruto ni serikali ambayo hawajaijua ya kwamba Mkenya ya kawaida anafaa kukula, anafaa kulala njaa. Cha ajabu, Bi Ann leo anahangaika ndani ya taifa lake ambapo ni Kenya, akazaliwa Kenya, amelelewa Kenya, analipa ushuru Kenya, na bado wanahangaishwa na mkora fulani anataka kuchukua mali yake. Cha ajabu, leo hii Bi Ann anagandamizwa na asasi ya serikali na kigezo zote ya serikali ametimisha, amelipa ada, amelipa ushuru na bado anagandamizwa. Tunauliza William Ruto, je, unasema kwamba unataka kuendesha serikali yako na pesa zetu ambao umesanya hapa Kenya? Ni mjinga yupi atafanya biashara? Ni mkumbafu gani atakuja kuwekeza mali yake hapa Kenya? Hata kama nikuwe nayo nitahamisha niende nje ya jirani kama Tanzania, Rwanda, Uganda. Siwezi weka mali yangu katika nchi yenye imejaa ujinga na ukumbafu ya kuchukua mali ya wengine. Mr. William Ruto Rais, tunakuuliza, ni mjinga gani atawekeza mali yake hapa Kenya? Ni mkumbafu gani atakuja kukubali awekeze mali yake hapa Kenya? Kama huyu mfanyabiashara, huyu mama mnamteka nyara, mnamkoma na mali yake, ni mtu myupi atakuja kuwekeza biashara yake? Mheshimiwa Rais, unazidi kupoteza mara 10,000.
Mara 10,000. Hakuna kitu una gain kwa Wakenya ama kwa wafanyabiashara mambo ya ushuru, unazidi kupoteza. Kama nilikuwa nalipa kidogo, sasa naacha kulipa, nahamisha biashara yangu napeleka nje ya jirani kama Tanzania yenye wanaelewa masuala ya uchumi. Juzi juzi, mheshimiwa, ingia kwenye mtandao.